Mimi mdau wa soka naitwa Salum Shabani Bido, ndo mdhamini wa ligi ya Ihumwa Super Cup 2025 ambayo leo inafikia fainali. Ligi yangu hii imeanza mwezi uliopita tarehe 15, leo tarehe 13 ndo fainali tutahitimisha. Ligi yangu ilikuwa na timu jumla 8. Kuna timu moja inaitwa Galactico ilijitoa, tukabaki na timu 7 ambazo ndo tumecheza nusu fainali hadi leo fainali. Na ligi yangu ina zawadi zifuatazo. Mshindi wa kwanza atachukua seti moja ya jezi yenye idadi 16 pamoja na goalkeeper. Mshindi wa pili atachukua fedha taslimu shilingi 100,000 na mshindi wa tatu atachukua mpira mmoja.
Mwanzo wa mashindano mpaka kutamatika hii leo, kwa upande wako maoni yako ni yapi kuhusiana na ligi kwa ujumla? Yaani ligi imekuwa namna gani?
Ligi kwa kweli ligi imeenda vizuri, changamoto ndogo ndogo zipo na kabiliana nazo. Na washabiki, kuna washabiki wengine saa nyingine wanakuja wamekuja na mawazo yao, lakini hizo ndogo ndogo zote nakabiliana nazo. Ndio.
Umekuwa na
Na labda mara moja, na labda ni kwa namna gani sasa chama cha mpira cha Dodoma kinakusapoti na vitu kama, na unatamani kifanye nini kwa namna unavyokuwa unasapoti vijana?
Kwa kweli chama cha soka huwa hakijanisapoti, ila chama cha waamuzi huwa mara nyingi ndio kinasapoti. Saa zingine nawaita hata waamuzi hapa wanakuja, tunashirikiana nao, ila kwa dorefa bado sijafika. Na chama cha soka cha wilaya na support nayo, na mashindano haya yako chini yake na kibali ambacho wamenipatia chama cha soka cha wilaya, ndio maana ligi yangu inachezeshwa kisheria. Asante sana mtangazaji. Mimi kwa kweli ni mdau wa soka. Mimi nimebobea sana kwenye mambo ya soka. Kabla ya kazi nyingine nimewahi kusomea uamuzi wa mpira wa miguu. Nimechezesha mpaka daraja la pili. Baada ya kumaliza nikustaafu urefa, nikaamua tu kuwa mdau wa soka, kuendeleza vijana. Na kuna miaka ya nyuma nimewahi kuwapeleka vijana kama watano kwenda timu ya mji Mpwapwa. Wengine sasa hivi wana maisha yao, ni wachezaji wakubwa, ila wamestaafu, maisha yanaenda.
Tutegemee mwendelezo zaidi ya hapa.
Ligi ni mwendelezo, na kuna wadau wengine wamesema wataendelea kunisapoti. Hii ligi itakuwa ni mwendelezo.
Labda kwa wachezaji sasa wanaoshiriki katika haya mashindano kwa ujumla, una jambo gani la kuweza kuambia?
Wachezaji mimi na waajiri mpira wa sasa hivi ni ajira. Mchezaji ambaye anajitambua anaweza akaonekana hata mashindano haya ya mtaani ambayo maarufu wanaita ndondo. Kuna wachezaji wengi wanatokea kwenye mashindano haya ya ndondo na sasa hivi ni wachezaji wakubwa.